Usisahau kusubscribe, like na comment.
Shirika la wambea duniani Shilawadu lina ubuyu mzito kuhusiana na ndugu yetu legendary wa muziki wa kizazi kipya. Tukio limetokea sasa hivi mida ya hii kipande cha Manzese, uwanja wa Fisi. Inasemekana lakini eti ndugu yetu amevunja sheria zinazokataza watu kunywa pombe mida ya kazi. Shilawadu, Shilawadu, na waona kwenye line niko na snitch mzuri mzuri, jina Kapuni. Nipe ubuyu baba.
Ubuyu bwana wa Mr. Nice huko huku Fisi huku.
Wapi?
Au Tandale hapa uwanja wa Fisi.
Mr. Nice amefika hadi huko?
Eh.
Lini?
Leo alikuja mida saa 4 asubuhi.
Ehe.
Wamekorofishana hapa. Ila sasa hivi amekuja kushikwa na polisi. Gari yake iko hapa uwanjani.
Wamekorofishana nani?
Kuna mambo ya wanawake tu ametoka naye Sinza asubuhi ndo akaja naye huku Fisi, bado alikuwa anakunywa kunywa bia asubuhi, ndo maaskari amekuja amemchukua. Ila bado yuko maeneo, gari iko bado hapa uwanjani.
Walikuwa wanagombana nini?
Kwamba anadai aliibiwa simu na pesa. Akasema kwamba rudishieni na huyo mwanamke.
Kaibiwa na nani? Kwa hiyo walipofika huko wakapaki.
Walipofika huku wakapaki.
Ehe.
Wa huyo mwanamke alikuja akachukuliwa hapa na sungusungu. Alivyochukuliwa ndo wakaja na maaskari wakaja, wa mara kwanza wamekuja wamemchukua akakataa huyo kumchukua Mr. Nice. Mara pili ndo wakaja mkuu wa kituo hapa Tandale ndo wakamchukua, so wameenda naye huko polisi.
Kwa hiyo una maana walipofika hapo wakaanza kutoleana mapovu.
Mapovu hawajatoleana, ila wale wa kwanza walivyokuja ndo wametoleana mapovu, wakasema nyie hamwezi mkanichukua watu kama nyie. Ndo mara pili wakaja mkuu wa kituo ndo akachukua.
Na kwa nini polisi walitaka kuwachukua?
Sasa wanakunywa pombe asubuhi na walikuwa kunywa pombe asubuhi. Unajua sasa hivi kuanzia saa 11, saa 10 ndo wanafungua mabaa nini.
Kwani walipofikia hapo walipopaki ilikuwa ni kwenye pub?
Ni kwenye pabu, ila ni kwenye pabu, lakini gari yake iko hapa maeneo ya uwanjani katikati kwenye hili tenki hapa kwa chini.
Aha. Yaani mimi nataka kujua nini kwamba tatizo la wao kuchukuliwa ni ugomvi wa Mr.
Ila
Nice na huyo mwanamke ama ni kunywa kabla ya muda?
ni kunywa kabla ya muda.
Lakini kunywa kabla ya muda katikati yake pia walikuwa wanatifuana, wanatoleana mapovu yeye na mwanamke.
Wametoleana mapovu wakiwa na mwanamke, lakini sasa muda ule walipotoleana mapovu, mwanamke akaja akashika na wagambo ndio akaondoka yeye, simu ikawa imepatikana. Maana alikuwa anadai kwamba naombeni simu tu pesa ziache ziende, ila simu ina mambo mengi kweli, imeenda inaenda akarudishiwa simu.
Na kuchukuliwa simu ilikuwa ni hapo hapo.
Ilikuwa ni hapa hapo.
Na aliyekuwa ameiba simu ya Mr. Nice ni huyo mwanamke
Sasa mara mimi nilikuwa mbali, sijajua simu imerudi katika mazingira gani.
au simu ilichukuliwa hapo hapo pub?
Itakuwa ni maeneo ya hapa hapa, ila sina uhakika.
Hiyo gari ya Mr. Nice ambayo imepaki iko haina mtu sasa hivi.
Haina mtu.
Ah, ni gari gani?
Hii eti basi. Hii gari ni gari gani? Gari gani hiyo? Makuu nyeupe hivyo ipo kwa taxi.
Na alikuwa anaendesha yeye mwenyewe.
Alikuwa yeye mwenyewe.
Du, kwa hiyo polisi wameondoka naye.
Wameondoka nao wamempeleka kituoni.
Na yeye alivyokuwa anachukuliwa alikuwa anaonekana vipi?
Huyu mwanamke.
Amechangamka?
Alikuwa ndo kidogo ndo anaanza, alikuwa bado hajachangamka sana.
Ah, hebu nitajie namba hiyo nani gari.
Namba ya gari 949 BWM.
Ulivyomwona Mr. Nice amevaaje?
Ni? Shati la maua maua hivi na kepu nyekundu, na alikuwa na cheni moja kubwa hivi ya silver sijui.
Ndio. Ehe. Ah.
Tena kuna watu wamechukua video toka tukio lililoanza mpaka mwisho, maana mimi mwenyewe sina simu kubwa. Mwanzo mpaka mwisho. Labda niwatafuta alafu ndo wakurushie hizo picha.
Mfanya hivyo baba.
Mimi naitwa Zawadi.
Ehe.
Yaani issue ikoaje? Walikopo klabu kwa Sinza.
Ehe.
Baada kwa klabu Sinza, muda ulikuwa ushaenda kunywa vinywaji. Unaona? Nikajua yule demu akamwambiaje?
Twende nyumbani tukanywe pombe, muda wote tunapata, ndo kuja naye Tandale kuwanja Fisi. Kuja naye kunywa pombe, baada ya hapo akaingia ndani, ilitokea demu kabila bebe simu pamoja na hela.
Ehe.
Halo. Kabila kabeba ile simu pamoja na hela, ikabidi demu kukimbia kukimbia kaja kumkuta bondeni. Ile simu pia kashaitoa betri na kashaizima.
Huyo huyo dema aliyekuja naye.
Alikuja nayo. Na simu imerudi.
Hela kiasi gani?
Ile kwa 250,000. 250,000.
Kwa hiyo wote wako ndani sasa hivi.
Ule demu ndo demu sasa baada ya kuja maaskari sasa tulikuwa sasa tumekaa pembeni, ndo kabebwa mwanaume ndo akapelekwa polisi. Kwa hiyo inaonekana kama mwanamke sasa tangulizwa tayari mbele.
Yaani?
Mwanamke tayari kwa sasa tangulizwa kwenda.
Ah.
Ndo akaanza kupata polisi.
Sasa hizi wote wako ndani. Du, I say jamani tumuombeeni Mr. Nice. Tumuombeeni swala lake huko asamehewe.
Asamea na yeye.
Hatushindi.